Najua ya kwamba hata yule kamanda wa polisi ambaye ameniita ni mwanadamu na ana hekima na maarifa. Mimi nimeelewa ya kwamba anataka pia niulize vile aongee na mimi kulingana na hali ya kanisa na dhehebu vile linaendeshwa. Huenda wanasikia mambo ambayo hayako. Maana hapa kwa TC nimekuwa, OCPT nimekuwa, kwa Matamu OCS nimekuwa, lakini sinako jambo lolote.
Nataka kusema kwamba mwaliko wetu tumempa huyu ndugu tukizingatia utaratibu wa polisi ambaye sio kwamba tumeweza kumpata na makosa yoyote, lakini tumempa mwaliko ili kuweza kupata kuwa na mahojiano, nafasi ya mahojiano yetu na ndugu huyu ambaye ni Mkenya mwenzetu, tuwe na mawasiliano na yeye tukijadiliana mambo haya yanahusu kanisa madini yake ya kule Tongareni. Hivi majuzi tumekuwa na baada ya yale yaliyotokea pale kule Shakahola, sisi vitengo vya usalama tunachukua tahadhari kwa kuhakikisha kwamba dini zote ambaye zipo kwenye hii kaunti, wananchi wa Kenya wameanza ambao wanaishi humu wanataka kujua haya makanisa kama yapo makanisa ambao ina karibiana na ile kanisa ambaye tabia na mienendo yao wa viongozi ambao husika katika madini haya kama wana uhusiano yoyote na kanisa zile ambaye zina tabia potofu ambaye zinaweza kudhuru Mkenya.
Mimi nimesikia ripoti huko Naitiri karibu na soko, kuna mfuasi wako mmoja huko, mama ati akija hapa harudi nyumbani. Tena nimesikia kuna mfuasi wako mmoja mama ambaye alipoteza mzee wake akamwacha pale pale amelala, hata amekuwa shetani, akakuja akaishi kwako mpaka vile walisika ndiye akarudi. Tabia kama hiyo katika sheria ya nchi ya Kenya uchue haiko.
Hakuna, hiyo ni uongo. Ni uongo. So unajua hata sasa tumekuwa watu wengi huwezi ingia kwa mambo mengi. Ni uongo wananiwekea. Si ndugu wewe unakujanga hapo unaona kila kitu.
Kifagio imeanza kutaka kufagia, kwa hivyo sisi hatutaki kuruka, lakini tunataka kusema kwamba iwapo una majina ambayo si majina yana majina ya watu, wewe unasema ni Jesus, wewe unasema ni Jehovah Wanyonyi, wewe unasema wasijui nani, hiyo majina ni yako, lakini sisi tunaheshimu mambo ya Mungu. Ndio tunasababu tunasema nafasi imefunguliwa kwa yoyote ambaye ametajwa na wananchi mahali, kwa sababu hii sisi tunaambiwa na wananchi kuna hii hapa.
Mimi nahubiri tu Injili. Nilisema huyu farasi hana neno lingine, neno ni neno tu la Mungu. Na hiyo hapo nitakamatwa. Itakuwa wamenionea. Maana sheria hukamata wale walio na makosa. Na kama una kosa ndugu yangu utakamatwa namna gani?
Mwaliko sio mwaliko. Nimesikia tu kwa umbali kwamba anasema asishikwe. Kwa nini asishikwe? Sisi hatuna kushika, hatujaanza kupeleka pale twende pale na mbwembwe za kipolisi tumshike. Mbona hatujamshika? Mbona tumempa nafasi ya siku karibu 5 6? Mambwembwe za polisi zile za kushika, wakati mwingine hiyo ilipitwa na wakati kwa watu ambao tunajua hata akitoroka sisi tutampata tu. Mikono ya serikali yako kila mahali. Kwa hivyo utatoroka wapi? Sisi.